Ulimwengu wa leo, ndoa nyingi zinavunjika, familia zinaporomoka na watoto wanabaki na majeraha ya maisha. Katika kutafakari basi nitatumia neno la Mungu kama nilivyowaambieni. Ya kwanza hapa nisema kukosekana kwa msingi wa kiroho. Watu wanaoana lakini hawana msingi wote wa kiroho. Yaani mtoto hata alikuwa hajui hata sala. Huyu ametoka familia hajui sala, huyu ametoka familia hajui sala. Wanaenda kuanza familia eti. Familia ambayo haijui wasali nini? Hawajui. Anzisha sala basi. Huyu hajui. Anzisha huku hajui. Wanajua tu tukuze Baba na Mwana basi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, familia, watoto mnavyowalea, jitahidini wajue sala. Usikubali mama, na wewe umeshindwa kujizuia. Ameguswa. Asante mama, asante sana. Acha wivu. Watoto wawe na msingi wa imani. Wakiwa na msingi wa imani, nakwambia ni mimi nishakuwa paroko jamani miaka 7. Nimeona watoto wanaofunga ndoa wakiwa na imani na wale ambao hawana imani. Unaona vitu viwili tofauti. Yaani unakuta mtoto anamwambia baba tujaungama. Akija kwenye mlango anakuuliza, wanakuja na kuhoji, baba hebu tuambie tukifanya hivi na hivi inakuwaje? Wakiingia kwenye ndoa hata wakikaa kidogo, wakiona changamoto wanakuja kuuliza. Hawashtakiani stakiani. Lakini ndugu zangu, mama zangu, hawa watoto mnaolea sasa hivi, leeni vizuri mkijua kwamba ni familia ya baadaye. Kama usipokuwa makini, unatengeneza bomu linakuja kukuteketeza. Utakuwa unahudhuria vikao vya ndoa ya mtoto wako mpaka unaingia kaburini. Mashtaka, yaani unageuka mahakama kwa makosa uliyoyafanya wewe. Mtoto umemlea vibaya, anaenda kwa watu, ni aibu tupu. Mtoto anachezea simu tu, anakesha kwenye TV. Hakuna kazi anayoajiriwa akakaa. Hakai. Unalaani, unasema Mungu, nafikiri tumeachiwa laana Father. Kuna mapepo ya zamani. Hamna, ni wewe. Ulilea kimayai mno. Vitoto vinene. Vipo kama vinguruwe, yani kila kitu kipo. Kwenye friji kachori, sambusa, sijui vitu gani. Yaani wewe mama ulikuwa unawekaga vitu kama hivyo wewe. Wewe ulikuwa unakulaga vitu kama hivyo. Watoto wenu ni wanene, yani ni wanono. Mtoto anapata pressure na kisukari, yuko darasa la 3. Hawazi kulipa ada wala nini. Lakini mtoto ni mnene, anavaa suruali 43. Au kikaptura. Kinatembea tu hello. Kusalimia akijui. Unakuja naye kuja kumsalimia padri. Unamwambia we, kwa nini hujamsalimia? Greet father. Unasikia hi. Unaniambia mimi padri uhai? Leeni watoto vizuri. Hivi vyakula mnavyowapa, mama asante kwa mkwanja. Hivi vyakula mnavyowapa mkidhani kwamba mnawapenda, mimi nawaambieni. Mweni makini. Kila kitu kipo kwenye friji. Kila kitu. Yaani kila kitu mtoto anakula kula saa zote. Yaani anatafuna tu. Kila saa tumbo limejaa. Na hivi vitu unavyompa, unafikiri hivi ni visafi? Sasa hivi binadamu wanavyotengeneza vitu ili wauze, hawajali kwamba vitu vina sumu, hawajali. Mtu amelima mboga zake leo, amepiga dawa, amesikia kuna soko, anazivuna kesho. Lakini umeambiwa dawa ni mpaka wiki 2. Mama asante sana. Dawa umeambiwa ni baada ya wiki 2, lakini mtu hakai, amesikia kuna soko, anaamua kwenda kuzivuna kesho yake, anapeleka. Watu wana tamaa. Kansa ziishi. Watu tunauana. Mtu anafuga kuku, anachoma ARV, vile vidonge vya kuongeza nini, siku za kuishi. Unawapa kuku, wamekwambia wanaumwa. Kuku amejuzi tu, hata mwezi haujaisha, vinono viko. Unauza paja huko kwenye sherehe, unachukua paja liko Nono, unakula mpaka unakufunja vile vifupa. Kitoto kinakula hivi vitu kama hivi. Watu wananenepa ovyo, unafanya mazoezi kila siku Jumamosi mpaka unachelewa misa Jumapili. Kumbe unakula ovyo. Watu hawana huruma na afya. Watu wanauza nyama, wanapaka formalin, ile dawa ya kuhifadhia maiti ili nzi wasije hapo. Ndio binadamu. Watoto ndo wanakula kula ovyo vitu kama hivi sasa. Vitoto vinene vimejaa. Watoto wameiba madaraka yenu. Wanawapangia nini chakula? Hivi jamani, mimi nachekaga sana nikisikia eti mnaambiana eti mtoto anasema, "Junior, what are you going to eat today? Junior, tuambie tunataka kula nini leo?" Junior anasema, "Mommy, today I want chips." Naona wawata wamekuja kimpango hapa, eh? Mmeguswa. "Mommy, today I want chips." Eti leo mimi nakumbuka kule kijijini unaniambia eti baba yangu anakuja kuniuliza au mama ananiuliza, "Mwanangu, leo tule nini?" Mungu. Mimi nauliza nipange ratiba ya msosi. Yesu mwema. Yaani kula usile, kuna ndizi zimepikwa na magadi na maziwa. Kataa uone. Kama wewe ni mwanaume, kataa uone. Kataa. Sijui, labda sisi ndugu zangu huwa naongea ongea kwenye mtandao na labda pengine wataelewa. Naelezaga sana. Sisi tuliotoka kwenye familia za chini tunajijua.